Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili. Mtuhumiwa wa kwanza ni Sofia Mwalwanda mwenye miaka 22, mfanyabiashara na mkazi wa Sistila jijini Mbeya. Huyu anayeonekana huyo. Na mtuhumiwa wa pili ni Mpaji Sulemani mwenye mvua, ana miaka 38, mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam. Watu hao wanashikiliwa kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia akaunti feki za Facebook zenye jina la Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ni kwamba watuhumiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri katika operation na msako uliofanywa huko eneo la Ikuti sokoni katika kata ya Ikuti tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Hapo ndiko tulipoweza kumkamata mtuhumiwa wa kwanza huyu Sofia Mwalwanda. Mbinu anayotumia mtuhumiwa ni kufungua akaunti ya Facebook yenye jina hilo la nilichosema Janet Magufuli Saccos, lakini na kuaminisha umma kwa kuweka picha ya mama, anatafuta picha ya mama kokote ana download na kisha kutangaza kuwa anatoa mikopo nafuu kwa sharti la mwombaji kutuma fedha kiasi cha shilingi 76,500 kwenye namba ya simu anayoiweka kama ada ya mkopo ili kuweza kupata mkopo wa shilingi milioni 3 na kuendelea. Kwa hiyo wanawadanganya umma, wanawaambia walipe kile kiwango cha kwanza cha kiingilio cha shilingi 76,500, lakini baadaye utakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa shilingi milioni 3. Watuhumiwa tumewakuta na simu mbili. Moja ni Infinix smartphone ambayo imetumika kufungulia akaunti hiyo ya Facebook na simu nyingine ya Sico Mobile analog inayotumika kupokea fedha zinazotumwa na watu mbalimbali. Aidha, watuhumiwa wamekutwa na fedha taslim shilingi 470,000 ambazo wamekiri kuzipata kwa njia ya udanganyifu kupitia akaunti hiyo fake. Ndugu zangu wa Tanzania na wananchi mnaotusikiliza, wezi hao wanaojaribu kutumia akaunti fake kwenye Facebook, mtakumbuka juzi tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu polisi Mbeya hapa tulikamata watu 11 wakiwa wanatumia jina la Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, pamoja na wasanii wetu maarufu wakiwepo kina Wema Sepetu. Watuhumiwa wale 11 wote tuliwapeleka mahakamani kwa kosa lao lile na mpaka sasa hivi wako gerezani Rwanda. Kwa hiyo nataka nitoe rai tu kwamba wale wote ambao watakuwa wanaendelea kutumia sistimu hii ya majina ya viongozi kuwadanganya, naomba wananchi wajue kabla ya kutuma hela ujaribu kuangalia kwanza hiyo ni kweli, kwa sababu kumekuwepo na ile tabia ya kudanganya, wanatoa mkopo wa elimu, lakini mkopo wa kibiashara. Unapoingia kwenye ile unakuta tayari umeibiwa. Nitoe rai kwa Watanzania kuheshimu Ikulu, kwani ni mahali patakatifu na hapachezewi kabisa. Chombo cha dola kitavumilia kuona mtu wa aina yoyote kwa vyovyote vile akitumia jina la Ikulu kuibia au kutapeli watu wengine. Lakini pia ni wasihi wa Tanzania, sio kwamba ni kweli kwamba labda wao viongozi wetu Mheshimiwa Mama Janet ndio aliyekuwa ametengeneza hilo group. Wametengeneza hao hao nao waona walioko hapo na wameshatuthibitishia. Sije mtu akawa aggrieved kwamba labda ni kiongozi fulani wa nafasi kubwa ndio amefanya kuchukua hela zangu, kumbe zimechukuliwa na watu wachache kama hawa mnaoona mbele. Lakini natoa wito kwa wananchi kuwa makini na taarifa mbalimbali zinazotolewa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaelekeza fursa mbalimbali kama vile hiyo mikopo, masomo na biashara. Yaani uangalie tu, mtu akikwambia mimi natoa mikopo, natoa masomo, natoa biashara, ingia kwenye hilo kundi. Jiridhishe kwanza kabla ya kutuma hata sentani yako kwenye hicho. Aidha, na wasihi vijana wengi wenye uwezo wa kufanya kazi wafanye kazi. Sio vijana, tuna Watanzania ambao wanaweza kufanya kazi wafanye kazi, wasije wakakwepeka kwamba kuna hela ya kirahisi rahisi ya kupata. Lakini nizidi mwisho kuieleza kwamba watuhumiwa hawa wako mikononi mwa polisi kama mnavyowaona hao wawili. Tutahakikisha kwamba tunakamilisha uchunguzi wa shauri hili, watafikishwa mahakamani.